Yeah, welcome back again to DNTV. Wakenya, unakumbuka that the governor of Kirinyaga County, that is Anne Mumbi Waiguru, aliweza kusema that you can rent a Kikuyu but you cannot buy a Kikuyu. Unaweza rent a Kikuyu lakini huwezi mnunua. And so, as we all know, kulikuwa na by-election pale Ol Kalou ambayo iliweza kutendeka jana, my people, na tukaweza kujua the winner ni nani. The people of Ol Kalou waliweza kuamua one term movement, wameweza kufurahia sana, not only the Ol Kalou but the entire Mt Kenya region and also Kenyans, wale ambao you are one term, my people. Kama wewe ni wa two term, sorry for you, my people. And so pale Ol Kalou, kama kawaida, the peoples of Ol Kalou waliamka asubuhi na mapema, my people, wakajitokeza. Lakini my people, I'm disappointed with Gen Z kwa sababu ma Gen Z hakuna hadi mmoja ambaye niliweza kumwona pale kwa line. Nilikuwa naona tu watu wazee, wengine wanatolewa hospitali, watu wazee, mama mzee wanakuja huko wamebebwa in order waende wakavote, lakini ma Gen Z wako tu pale ni kelele kelele online, nini nini, Ruto must go, sijui nini nini, lakini ikifika kwa vote hamwendi kuvote, watu wangu. And so Kenyans, the peoples of Mt Kenya, not the peoples actually, but the MPs, the UDA MPs wa Mt Kenya ambao wanasupportingi Mr. Excellency William Samoei Ruto, wenye walikuwa wanapiga siasa pale Ol Kalou, hao ma MP walikuwa wameambiwa wakiwin pale Ol Kalou watajua that Rigathi Gachagua ni kuisha, and 2027 wataweza kupewa bigger share kwa sababu wanajua vizuri Mr. Excellency William Samoei Ruto ataweza kupita pale Mt Kenya, lakini wameweza kuona maajabu today. Wameweza kuita press conference, my people, wakaweza kusema that very in a few weeks to come wataweza kuconsult wajue kama wanafuata Mr. Excellency William Samoei Ruto ama wanaenda mambo ya one term, my people. Lakini wa Kenya hadi wakikuja mambo ya one term, mi according to my opinion naweza sema tu wakae kwa Mr. Excellency William Samoei Ruto. Au ni maadui, ni maadui, my people. Kwa sababu gani? Wakikuja kwa one term, my people, Mr. Excellency William Samoei Ruto atakuwa anatumia that ka thing there, ako ka kitu kadogo, that ka mistake, kwa sababu wamekuja kwa one term, wanaanza kusema, "Oh, my leaders walikuwa corrupt, wameenda kwa one term," my people. Before you continue, let's hear the video alikuwa anasema pale hivyo kwa press conference eti yo sijui wataweza kuconsult in 4 weeks to come in order wajue ni direction gani wataweza kwenda, my people. Let's check this video.
Thank you very much. With my colleagues who are here and others who are not here, governors, senators, members of parliament, and members of county assemblies from this region, we are going to make a major political decision, and we say God bless.
Yeah, and so those MPs wameweza kuita press conference after Mwangi Kiunjuri, you know that is the MP pale hivyo ni Laikipia ama Nagongwa wapi, ameweza kuonekana asubuhi akikuja kwa sherehe ya idhaa ya DCP party kwenye Rigathi Gachagua alikuwa na have the press conference, my people, in order aweze kusema asante kwa the people of Ol Kalou kwa sababu this is the first born of DCP party, my people. Kumbuka hakuna MP hadi mmoja ameweza kuchaguliwa na chama ya DCP party, hao wengine wote walikuwa wa UDA, ni vile tu waliweza kutoka after Rigathi Gachagua ameweza kuchomoka pale kama deputy president, my people. Before we continue, let's check this video of Mwangi Kiunjuri, tusikie vile alikuwa anasema leo asubuhi, my people. Tulishangaa kumuona pale hivyo ati amekuja kila wakati ni nini tukifanya mashughuli mashughuli, my people. And let me tell you Kenyans, before 2027 iweze kufika, hao ma MPs wote wa Mr. Excellency William Samoei Ruto watakuwa wametoka huko na wanakuja one term, my people, especially the Mt Kenya UDA MPs, wale wote wanasupport Mr. Excellency William Samoei Ruto, na wewe ni wa Mt Kenya, leo 2027 au uko nyumbani, my people. Kimani Ichung'wah, prepare yourself. Watu wengine ni gani, my people, wenye wanatuma magoons? Huyu sijui ni Betty Maina, Betty Maina the new women rep of Murang'a County, hadi yeye prepare yourself, 2027 watu watakuwa nyumbani, my people. Let's check this video.
And so Kenyans, najua saa hii Mr. Excellency William Samoei Ruto atataka juu sana Mt Kenya iweze kugawana, kukuwa na Mt Kenya East na Mt Kenya West, my people. Kwa sababu gani, my people? Kwa sababu anajua vizuri akina Mt Kenya na pale West na Mt Kenya yote, my people, Kiambu, Kirinyaga County, Murang'a, Nyeri County, wote wote, my people, hao watu ni wa one term. Lakini akienda pale Embu County, my people, tunaona pale Mbeere North, hata kama Wakenya wasidanganye ati yo watataka kugawanisha mlima, ati yo mlima itagawana, wengine waende kwa Mr. Excellency William Samoei Ruto. Kama unakumbuka vizuri pale Mbeere North, my people, Mr. Excellency William Samoei Ruto, the candidate wa UDA, si eti alikuwa ameacha wa DCP pana sana, my people. Wamuthende si eti alikuwa ameacha the candidate wa DCP sana, my people. Wamuthende alikuwa ameacha the candidate of DCP na only 300 votes, my people, na mnakumbuka vizuri bado kiliweza kurigiwa. And so 2027 wasijidanganye ati yo sijui lazima tugawanyishe Mt Kenya East, Mt Kenya nini. Unajua nasikia kila wakati this CS ambaye anaitangwa CS Ruku, CS Geoffrey Ruku akisema Mt Kenya East. Before we continue, hebu kwanza tusikize hii video vile alikuwa anasema about Mt Kenya East, my people.
Hiyo kura inapigwa leo Ol Kalou, we don't care about the results. Hiyo kura inapigwa leo Ol Kalou ni ya wao watu ya Mount Kenya West, wapige vile wanataka kupiga. The result of Ol Kalou will not interfere with our decision kama Mount Kenya East kusupport William Ruto 2027, kuhakikishia kwamba kura zetu zote kutoka Ntonyiri kufika Sagana kwenda Isiolo kwenda Masinga yote itakuwa kwa kikapu moja ya Mheshimiwa William Ruto na Profesa Kithure Kindiki kama Mount Kenya East.
So today, Mr. Former Deputy President, that is Rigathi Gachagua, the party leader of DCP party, ameweza kucongratulate the peoples of Ol Kalou kwa sababu ya kushirikiana na kukosa kuuza jamii ya Wakikuyu, my people. Kumbuka, my people, Wakikuyu waliweza kusema that kama ameweza kuwa betray, hataweza kumsupport in 2027. Kumbuka Kimani Ichung'wah anakuanga wa kwanza, kazi yake tu ni kushinda akisema oh, sijui Wakikuyu nini nini, my people, anaiba pesa, my people. Hata kama in the Kikuyu constituency pale kwa Kimani Ichung'wah barabara zinakuanga zimetengenezwa, anaibanga pesa pale hivyo anazileta pale hivyo in the constituency yao, lakini manzee kazi yake inakuanga tu ni kama ana mock Kenyans kila wakati. Some speech zenye anatoa anataka kuonyeshana yani Wakenya hakuna kitu ambayo wako ati wako kwa power, yani wako kwa power, ile kiburi ya kuwa kwa power, hamwezi fanya kitu, tunafanya hivi na ni hivi, na tukisema tumesema, na hakuna kitu wananchi wanaweza sema. It's so sad, my people. Let's check this video tusikie vile Rigathi Gachagua alikuwa anasema pale upande wa Ol Kalou, my people, one term is unstoppable.
By-election that was concluded last evening, giving us a new member of parliament for Ol Kalou, the Honorable Sammy Kamau Waweru. I'm a leader who listens to the ground. I listen to the people. From what I have heard, I would like to contextualize what happened in Ol Kalou in the greater conversation of the Republic of Kenya. All over this country, people have told us they are done with William Ruto. It is finished. It is over, Mr. President. The people are resolute that they will not vote for this rogue administration again. But they have one fear. Their fear is not that he'll win. They know he can lose. Their fear is that when William Ruto loses, he will refuse to accept it and steal the election. He'll use stolen money he is accumulating and the capacity for violence he is building up to take the victory by force. As we went to this by-election, the people of Ol Kalou were keenly aware that this was more than a member of parliament. It was a dress rehearsal for 2027. William Ruto was going to pilot his strategy to To steal the general election. He wanted to test his capacity to steal the general election. It was hence incumbent upon us also to have our pilot on our strategy and capacity to counter his designs, which we now have established. Even if he changes a single dot, we have the web. The great people of OlKalou have a national responsibility to create the template that all of Kenya will follow to defend their win. The results are in and OlKalou has delivered. William Ruto flooded OlKalou constituency with obscene amounts of money. Kenya shillings 14 billion in projects.